Asante sana. I have heard your request. Nimekubaliana mheshimiwa, between me and him we'll work out something so that tutafutie nyinyi basi muweze kuendelea na mambo yenu. Mimi niseme, I want to say, because it's important that I say so. Tumeenda pale Nyanza na rais and it was very good. Tumekaribishwa vizuri sana sana, and many people are asking me questions. Oh, sisi watu ya mlima tulikuwa hatutaki huyu Raila baba, sasa mnasema ni mtu mzuri. What has happened? Hiyo swali iko na ni mzuri tueleze. Sisi as a community we had a problem with Raila. So when Uhuru Kenyatta mtoto wetu alikuja akatuambia Raila ni mzuri tumchague, tukakataa. President William Ruto akakuja akatembea akatuambia hii Raila ni mbanga, ni mtu mbaya. Si alituambia? So sisi tukaamua tuachane na ile Uhuru anasema, tufuate ile President William Ruto anafanya nini? Anasema. Na tulifanya hivyo. So when President changed his mind na akasema hii Raila ni mtu mzuri, Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri. Sasa mimi nikaanza kujiuliza nani mjinga hapa? Because sasa huyu Raila, si Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri? Si Uhuru ni mtoto wetu? Sisi tukamchukia, tukamtukana, tukamkemea, tukamwaibisha. Tukakataa mambo ya Raila. Hata huyu mzee wetu Kiraitu akaumia in the process. True or false? Huyu mzee Kiraitu, kama sisi sikuwa na shida na Raila, si angekuwa kama na Wameru? Mzee Kiraitu hakufukuzwa ati alikosa kufanya kazi. Hakufukuzwa ati alikuwa mzee mbaya. Alifukuzwa tu kwa sababu alikaa na pande ya Raila na hatukuwa tunataka nani. So saa ile sisi tukasema tunataka President William Ruto, hatutaki Raila. Sasa President William Ruto yule tulisema ndio tunataka, hatutaki Raila, amechukua Raila amesema ni mtu mzuri. Sasa sisi tutakuwa wajinga kusema Raila ni mbaya? Si Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri? Si Uhuru ni kiongozi yetu? Sisi tukasema ile Uhuru alisema ya kwamba Raila ni mtu mzuri, hata sisi zote tunasema baba hapo sawa, tuendelee na yeye. And that is it, because this region tumesoma siasa vizuri sana, Mzee Kiraitu. Na tumekaa na wazee na mabisho, tumekubaliana. Hakuna siku nyingine sisi tutachukia mtu yeyote ama kuchukia jamii yeyote, kwa sababu tutaenda hasara. Tumejua siri ya kukaa hii Kenya ni kutafuta marafiki. Mimi nimekuwa Nyanza, mliona? Nimekaribishwa huko na heshima kubwa sana. The whole tulisimama pahali 14. Nilikubalika Nyanza kwa niaba ya Mlima Kenya kama kiongozi. And I want to thank the people of Nyanza kwa kukubali urafiki wetu. And we want to assure them ile shida tulikuwa na Raila na watu yao na watu yake, it is over. Raila and the people of Nyanza are our friends. Kalonzo, the Kamba people are our friends. Wetangula, Musalia, Natembeya, Wamalwa, they are our friends. Never again shall this region agree to have prejudice against anybody. We have come to know that politics is the art of the possible.